Musa unenepi. Haya, huyu Kagame tangu umemjua mbona anenepi? Wengine miili yetu tu.
Sasa yani tofauti hapo Musa ni kuna kunenepa na kuto kunenepa, alafu kuna kutonenepa na kuna wili. Sasa ukimwangalia Mheshimiwa Paul Kagame mwili wake ni huo, ila ananawiri.
Ehe. Ehe.
Musa.
Sasa wewe mishahara yote unayolipwa uko hivyo hivyo hunawiri, ndio hii shida. Kwa sababu sio unene tu, tunaangalia category nyingi.
Ishi sio unene.
Kwanza kuna specification kwenye mwili, sawa?
Ehe.
Tufanye hujanawiri hapa, reception lazima inawiri Musa. Kwa mishahara anayolipwa hapa ilibidi anawiri. Unafanya kazi kwenye AC Musa.
Angetakata.
Wewe ukienda kwenye zege utakuwaje? Kama kwenye AC unaonekana hivi.
Uko hivi.
Musa, usije ukamfanya kama mhasibu yaonekana labda nani haingizi hela vile inatakiwa.
Atimize majukumu yake.
Mi mgeni tu.
Umenawiri.
Umesha nawiri.
Nimeshaambiwa mwana ya kwamba hapa we enjoy. Yani ukiingia hapa mwana ma breakfast ila isijai kuona hii nani. Hapa ni unajua ni kwa naionaga hii tu kwenye vyombo vya habari. EFM. Yani kumbe kabla ya kipindi au wadada utakunywa nini leo?
Eh.
Asubuhi tukuandalie.
Kahawa ya maziwa, kahawa kavu au
Jamaa. Alivyoniambia kawa nikasema acha mambo ya kahawa. Acha mambo ya kahawa.
acha nikapige kazi.
Nikamwambia kwanza weka maziwa fresh. Unaelewa? Akasema vipi tukuwekee labda na stress. Nikasema stress ni stress ya mkate. Weka chapati, vitumbua, hapa tugonge vitu vya Kiswazi.
Yes.
Tunanyumbulisha,
Sawa, twende.
Tayari sana mwana wane.
tunanyamvua.